Young Africans na mashabiki wametapakaa hapa leo kweli kweli. Bado tunaye Akili 5000 ambaye yeye ni shabiki wa Yanga kindakindaki kweli kweli. Atazungumza mengi hapa, kwa nini wamekuja hapa na mikakati yao ni ipi kama mashabiki kuelekea game ya Jumapili. Bro, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Wana mmemkanda Rivers kwake goli 2-0. Nini tutegemee uwanja wa nyumbani?
Kwanza rekebisha. Rivers hatujamkanda, tumemfumua.
Mmefanyeje?
Tumemfumua, sema mmemfumua.
Mmemfumua, mmemfumua.
Ewa, ewa, tuendelee sasa.
Sasa tutegemee nini mechi ya Jumapili?
Tutegemee tena kumfumua tena siku ya juma ngapi? Siku ya Jumapili. Na ndio maana tupo hapa tumejikusanya kama wanayanga. Yote hii ni kwa sababu tuna ugwadu wa kuweza kumfumua tena Rivers, na tuna ugwadu wa kuweza kuingia semi final, na tuna ugwadu wa kuweza kutoa pesa za mama, yale mamilioni ya mama yale tuna hamu nayo. Kwa hiyo ndio maana tunajiandaa kila sekta. Viongozi wameshajiandaa, wachezaji wameshajiandaa, sisi mashabiki tunajiandaa. Cha kuomba sasa, shabiki yeyote wa Yanga hakikisha umenunua tiketi kabla ya Jumapili mpaka kufika Jumamosi. Hakikisha tiketi yako ushakuwa nayo, vinginevyo utapata shida sana kwenye kupata tiketi ya siku ya Jumapili.
Akili, mmekuwa leo mmekusanyika mashabiki wengi sana hapa leo. Nini hasa siri? Kulikuwa na nini?
Kulikuwa na hichi ninachokuambia kwamba tumejikusanya hapa kudhihirishia umma sawa, kwamba tunataka tuingie nusu fainali ya shirikisho.
Unadhani hili linawezekana?
Limeshawezekana, inshallah limeshawezekana.
Kwa hiyo
Wewe unafikiri kwamba kuna mtu anaweza kupindua meza kwa Yanga hii yenye ugwadu? Nijibu,
nadhani haiwezekani, lakini kwenye mpira inawezekana.
haiwezekani. Kwenye mpira inawezekana, lakini kwenye maandalizi yetu.
Akili, mimi nikukumbusha kitu kimoja,
Achana na kunikumbusha, yameshapita ya mwaka sijui 70 na ngapi huko. Umeelewa vizuri? Tunazungumzia hii ya sasa. The way vile mpaka hapa tulipofikia, mpaka namna ambavyo tunajiandaa. Sisi sio wajinga. Tunajua wenzetu walishawahi kuumia, wakafunga sijui goli 2 ugenini, wakaja hapa wakafunga nini nini, ikaja mgeni akaongeza.
na ndicho nilichokuwa nataka nikukumbushe.
Sasa tunajifunza kupitia makosa. Makosa ni mwalimu. Na sisi tunavyojua, sisi wanayanga tumeshikana mikono, tunaambatana katika kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa sawa na ambayo wenzetu walishawahi kuyafanya. Na yale makosa yao sisi tumejifunza kuhakikisha kwamba hatuyafanyi wala hatuyarudii, ili kuweza kuiheshimisha hii nchi, ili kuweza kurejesha furaha ya Watanzania.